Hii inaenda ni wote wanaume na wanawake, wote wa mama na wa baba. Nataka mnisikize na usipite hii post na uisambaze iendea wanaume wengi sana. Tulisema hizi ndio vikao, hakuna vikao vingine, vikao viliisha. Vimebaki hizi tu za mitandao, zingine ni makanisani, ambapo pia siku hizi inakuwa hafifu sana hata kwa makanisa. Wewe kama umeachana na mtu mama, umeachana na mwanaume alikuwa amekuoa, umeachana naye, umeenda na watoto. Nataka na wewe sasa umeachana, umeenda umeolewa na mwingine kule na wewe umeoa mwingine kule. Nataka mjifundishe hivi. Kunafaa kuwa na njia mwafaka ya kuongea na kuhusu hao mambo ya watoto. Manake wewe mama utataka kuongea na watoto wako. Mmoja amegonjeka ama amefariki, utataka kuongea na wao. Nataka kuna njia mwafaka. Ugundue ya kwamba huku umeolewa, mwenye sei na mwenye kuongoza, mwenye kiongozi wa hiyo boma ni yule mwenye amekuoa. Yule mwenye alikuwa amekuoa wakati wako ulishaisha kitambo. Mwenye alikuwa amekuoa wakati wako ushaisha kitambo. Ushawishi kutoka huko kwenu wewe mwanamke ati mwenye alikuwa amekuoa anakupigia simu hata kama amenunua ndege ama amenunua nini. Hiyo ni upuzi. Hiyo ni kumdhalilisha huyu mwanaume uko na yeye saa hizi. Kunafaa kuwe na mwelekeo. Huyu mwanaume kwanza, simu zozote zikitoka kwenu zinafaa zikuje kwa huyu mwanaume amekuoa. Sio ati upigiwe simu direct na huyo mwanaume alikuwa amekuoa ama watu wa kwenu wanakuambia kule kuko hivi na kuna hivi. Na ni utoe wewe utoe ripoti mwenyewe. Useme ni sawa huko, uende huko. Kama bibi hutaki aende huko, unamwambia sitaki uende huko. Kunafaa kuwa ndio watoto ni wako, lakini kunafaa kuwa na njia mwafaka. Makubaliano yako na huyu bwana mwenye amekuoa. Maanake yule bwana alishakuacha. Ni kama umechukua sima umeikula na ile imebakia umerusha pale kwa jala takataka, alafu mtu apitapo aiokote. Utakuwa unaitamani tena? Hapana. Mwanamke umemuoa kutoka kwa mwanaume mwingine, ni kama amerushwa huko kwa takataka. Wewe umechukua hicho kiporo uende wakipasha moto kule, alafu yule aliyokirusha anaanza tena kukitamani. Je, kingekuwa kimechukuliwa na umbwa akakikula, angeenda kuuliza huyo umbwa? Hii ni tabia mbaya mwanaume. Ukiachana mwanamke ameenda, wachana na yeye. Kama yule amemwenda, mtu ameokota kitu, tambara la nguo umelirusha, ameenda amelifua, amelipeleka kwa fundi, amelivaa. Wewe ukiona linampendeza unaanza kulitaka tena. Hiyo ni tabia mbaya, tabia mbaya kabisa. Mwachie mwenyewe. Umerusha sima huko, kiporo chako huko, amechukua amekipasha moto, ameanza kukikula, tena unakitamani, unasema ile kiporo kilikuwa changu. Kilikuwa chako na ulikirusha. Shame on you mwanaume. Wewe mwanamke pia, ukiwa kwa huyu mwanaume, sio ati uanze kupigiwa simu na yule mwanaume alikuwa amekuoa. Hiyo ni tabia mbaya. Nikuwe na masharti, hataweza kukataza kuangalia watoto wako, lakini nikuwe na njia mwafaka. Sio ushawishike ni watu wa kwenu kwa sababu yule mwanaume sijui ako na nini ama ako na nini. Hapana, chenye uliamua, uliamua. Usiache mwenzako, usiache mwenzako ati sababu ameishiwa. Usiache mwenzako ati sababu hana kitu kaka. Huenda mambo yakapinduka ukaja kumkumbuka baadaye ukaanza kujilaumu. Mambo huenda yakapinduka, haujui Mwenyezi Mungu amemwekea nini. Huenda mambo yakapinduka ukaja kumtamani baadaye. Ndugu zako wasikushawishi, mamako mzazi asikushawishi mwanamke. Baba pia usishawishiwe ndugu zako, mamako asikushawishi. Hii mapenzi, hii maisha ni yako wewe na bibi yako na watoto. Kwa hivyo mkae hivyo, msiweze kushawishika, manake hii inaleta madhara mengi sana.